Kunani?
Mimi ni mwanafamilia DSTV. Ukizungumza Dr. Kumbuka, mwanafamilia wa DSTV. So, Maisha Magic Bongo. Kwa hiyo kitu kikubwa nawashukuru mabosi zangu. Namshukuru sana kaka yangu Baraka Shorkindo. Namshukuru sana dada yangu Shumbana. Unaona vizuri, namshukuru sana producer wangu Azizi. So nikapata nafasi ambayo Kumbuka leo unahitajika DSTV. Wewe ni mwanafamilia, nenda kawakaribishe watu wa Kalma wanakuja kupitia Maisha Magic Bongo. Kwa nimekuja kuwakaribisha watu wa Kalma na sasa usiwe Wema iko pale, kitu kizuri kwangu.
Bana Wema, nyota yake inang'aa na Karma. Hivi umepata nafasi ya kuitazama naye kidogo?
Nimepata nafasi ya kuitazama na nipo ndani ya Kalma, labda nikusurprise.
Wow. Nasikia ni balaa hiyo.
Sana.
Kwa wale ambao wanaitamani wanasikia sikia, unawaambia nini?
Wakae mkao kula kwa sababu Wema hajawahi kumwangusha mtu.
Oh.
Na Wema anafanya kitu ambacho kiko special. Yaani Wema huwezi kumfanisha na baadhi ya wanawake wengine, unaona vizuri. Wema achuji. Umesikia vizuri? Yaani ukishambua mtu mkondo wa maji, hata kama masika atakauka, lakini tambua ni mkondo. Masika akirudi, maji atapita pale pale, hata kuja kwako tena. Kwa hiyo ni Wema ni mkondo wa maji, of course. Wema ni mkondo wa maji, kwa hiyo ina maana ukimwona ametulia, amechill, unajua kuna kitu anakifanya. Baada ya pale, unaona vizuri, atarudi tu. Kwa hiyo iko hivyo. Na mimi nakwambia tangu Wema ametulia, tangu Wema amejitambua, mimi naweza kusema hivyo, amejitambua. Wema sasa hivi sio Wema yule watu wanakuwa wanamjua. Vina vitu vingi sana vinakuja.
Umo ndani, niambie uzuri wa hiyo tamthilia. Ulikuwa unakutana na utamu gani wakati mnacheza, mnaiandaa, final imekamilika na watu waisubiri kwa hamu?
Vitu kwa vizuri. Kwanza iseme script ilikuwa yangu mimi ni ngumu sana. Script ni ngumu sana. Unajua kumtoa Kumbuka kwenye kuongea speed kuja kumleta Kumbuka kuongea kwenye slow. Yes. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. So mambo yako mazuri, wakae tu mkao kula. Mimi sitakuwa kesho kutwa tarehe 1 sio mbali. Sasa kumaliza sana utamu. Wajiunge, wasonua DSTV kwa DSTV, wasolipia walipie 19, waangalie Maisha Magic Bongo kuna nini ambacho kinakuja kwenye Kalma.
Naona vile unaagana na Wema hapo, kamwambia Wema bana, wewe ni DC ajaye. Kweli?
Exactly bro.
Haiwezekani.
Yaani hiyo nakupa kitu ambacho mimi hiyo ndio tunaiona kubwa. So ana kila kitu. Education anayo, sawa? Niseme kwamba ile confidence anayo, sawa? IQ anayo, lakini pia upendo kwa watu pia anao. Mchango kugusa jamii pia amegusa. Why asiwe DC? Mimi namuombea sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akisharudi madarakani, wananchi wa Tanzania sisi tushampa kula tayari. Akirudi, akipata ridhaa Mheshimiwa Rais, akae chini amfikirie Wema.
Naona ungekuwa umetangaza nia, vipi wajumbe wangekuweka, wangekukata na wewe?
Mimi kwangu haikuwa kitu cha kawaida sana. Mimi nahisi ningepita.
Kwa nini?
Naamini.
Zamaradi ana mbili.
Haijalishi.
Mwijaku ana sifuri.
Huyo mwingine kupata sifuri yake yake, kichwa chake yenyewe sifuri. Kupata sifuri kama vile imekuwa tuzo tu kwake.
Ya kichwa sifuri kwamba kilivyo ni kama zero.
Yaani kichwa chake moja kilivyo kama sifuri. Kwa hiyo kupata ile sifuri mjumbe vompa sifuri ni sawa sawa amemchora tu umbile la kichwa chake.
Sema unamshambulia sana Mwijaku.
Hawezi kumshambulia. Mambo hari.
Unamshambulia sana ndugu yangu, yani mpaka hakai kwa amani sasa hivi.
Bado. Asicheze na vijukuu wa mtume sisi. Si vijukuu wa mtume wengine tumeambiwa kwa tumetemewa mate, tumetambikiwa matambiko, nenda mjukuu wangu kafanye hivi duniani, kafanye hivi ulimwenguni, wakupende watu, ndio tumepewa hivi.
Wa Kigoma yule Kahaga.
Nani?
Mwijaku.
Wewe Kigoma ilikuwa mkoa bwana zamani wewe. Wewe umesikia tena Tanga. Zamani upiga kifuki nasema sasa hivi kifu nini? Unakitia moto maharage yanaiva. Mimi nakwambia wewe usicheze na hii, usicheze na mtu.
Haiwezekani bana. Wewe unajiamini nini?
Unajua maana ya Kumbuka wewe? Katafuta wenzio unajua maana ya Kumbuka nini?
Sababu ya kumwataki sana Mwijaku inakuwa ni nini? Yaani mimi
Mshamba kama washamba wengine. Mshamba kama washamba wengine. Kuna muda inabidi azungumzie yake binafsi. Huo muda anaozungumzia kwa maisha ya watu, akae chini afikirie, je, kwake nyumbani juisi zipo?
asizipo si mshikaji wako unafahamu mambo.
Ajifikirie nyumbani maziwa kumpalisha mtoto lishe yapo.
Ila yuko vizuri kwamba nataka kuniambia nyumbani ambapo kwa nataka nyumbani kwake mambo kwamba mambo magumu.
Kwa nini baadaye kwa kipi alikuwa nacho kizuri? Kwa kipi? Ana nini? Ana nini akinama rojo kinuka tope? Ana nini?
Yuko vizuri yule bana, gari mbili, nyumba nzuri anazo.
Ana nini? Ziko wapi? Ziko wapi? Hatutaki kuonekana. Gari hata mimi naweza nikaposti. Sawa, onesha document. Onesha document.
Kwamba tuonyeshe kadi za gari
Asubutu ya document ya jina lake yule. Kumiliki gari mchezo nini wewe?
la kwake mawili Crown
Kumiliki azima za waganga tofauti na kumiliki gari.
kwamba sio zake.
Allah! Unafanya mchezo na gari wewe bro eh?
Mbili anazo lakini.
Gari mbili wale kwamba shahidi alikuchukua alikwambia twende ukazione hizi mbili nimenunua yadi. Ana nini Mwijaku?
Zile anaposti zile Instagram.
Ana nini pale? Ananuka jasho la pela pale anunue gari mbili.
Ana kesi lakini ndugu yangu namshambulia hivyo.
Sio mbaya. Kila mwamba ngoma uvuta pande yake. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Kwamba ametafuta mwenyewe. Kukosea kupo lakini.
Kipindi wewe umeenda kule ndani alikwambia shika ukipaja hiki. Alikushirikisha.
Akukosea kupo lakini. Kukosea kupo.
Kukosea kupo vipi? Ukitaka mambo yako yawe fawashka hata itakuwa fawashka. Ukitaka mambo yako yawe secret atakuwa secret. Mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulidelete, mwana kulidownload.
Muda wa kumwonea huruma sasa hivi tumfariji na nini?
Huruma kitu kinakafiwa. Ile starehe kama starehe zingine alizofanya.
Insta live ilikuwaje? Insta live maana naona
Waulize walioingia. Waulize walioingia. Waulize walioingia.
nasikia mambo ya msamaha na mke wake na Mwijaku.
Na nani? Lazima aombe.
Mimi sina sipoi wala siboi.
Umeona unafika mpaka kwenye familia ndugu yangu.
Sipoi wala siboi, na nimekwambia kabisa. Mimi sio muongeaji ongeaji, ila ukinichokoza. Hivi nyesha mtu huyu.
Kwamba yeye amekujibujibu wewe, ameona.
Ala, walishindwa wenzie waliokuwa na magrupu, watashindwa yeye mtu mmoja mwenye kichwa kama vile sentiboti ya fuso. Hapa kwangu mimi huwezi.
Unamshauri nini sasa hivi?
Na nachomshauri sasa hivi ndugu yangu akirudi tu yani hajui jinsi gani ya kuishi vizuri na watu, hawe busy na familia yake. Unaona vizuri, aache yale mambo ya kufanya hayo mambo bwana afanye.
Mara nyingi kawazungumzia watu, nani alikuwa anakukera zaidi akimzungumzia mara nyingi? Yaani yeye Mwijaku akiwazungumzia watu fulani unaona kama wamezidi sana, hawastahili kuzungumziwa kiasi hichi.
Yeye ndio ilivyo. Kuna mtu mwingine anaongelea hadi watu wazima ambao yeye mwenyewe anaweza kumzaa hata wima. Unaona vizuri? Yeye si mlopokaji. Anafikiri ulopokaji wake labda unampeleka mbali. Kumbe ulopokaji wake ndio huo. Usifikiri wote. Lopoka vitu vya point, vya msingi. Unaona vizuri? Lopoka kwenye jamii watu wakuelewa kwamba huyu anaitetea jamii kwa kufanya kitu hiki na hiki na hiki.
Kapata followers lakini sasa milioni 1 tu.
Haijalishi. Bro, followers milioni 1 kuna ngapi wananunua maakaunti hapo?
Ile si kwa sababu anaongea sana.
Kuwa na followers milioni 1 wewe inakusaidia nini kwenye maisha yako? Anakula followers.
Si anapata post matangazo ya
Una followers milioni 1, una madili gani mjini? Madili yako ya mkokoteni kulima maji.
madili haya kibao na kumbuka kwamba jamaa apigi pesa, kwamba apigi pesa mshikaji.
Una dili gani? Narudia tena, una followers milioni 1, milioni 2, milioni 3. Una dili gani?
Mtangazaji mwenzio mstai lakini kidogo.
Bwana bro, mimi nikushukuru sana.
Mstai kidogo. Kweli anaendaje? Anaendaje mzee?
Mafuta yangu vyako vizuri waje zipo, unaona nang'aa kama hivi, sina sugu, unatoa sugu, unatoa rara, mimi unapendeza.
Sabuni zile. Naona. Unaambiaje rangi tatu mpaka rangi tatu watoto wa kike hao?
Yaani mimi niwaambie kitu kimoja tu kwamba tusijichubue passport size, jichubue kote kote.
Mwanzo mwisho. Anza juu mpaka chini. Cha kuambia mashabiki zako sema sasa hivi
Mimi nawapenda, nawapenda, nawajali, na endelee sasa kuna support. Kumbuka Majaliwa, mtoto wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, naongea. Waendelee kunisupport, waendelee kunitakia mema, na kuna vitu soon vinakuja. So Kumbuka TV inakuja, lakini Kumbuka Entertainment pia inakuja, wakae mkao wakula. Ndio maana nimekuambia usijiite mtoto wa mjini unachomiliki una.
kuna michongo yote sasa hivi inakuja, maana naona tu waziri mkuu ali appreciate na akasema nakusikiliza sana. Unampa raha, unamfurahisha.
Siri yangu nikisema siku hizi binadamu msije mkaniendea bure hata Kigamboni mkaenda kunizima.
Lakini si ulijipanga wewe, umesema umeaga.
Awe, siri yangu hiyo, mambo ya neema siwezi kuongea. Tutaongea mengine tu, maneno kama vile maneno ya nyimbo za Vanga, lakini hivi hivi mambo ya neema siwezi kuongea, lakini tu akae kwa kula, tukwa tusubiri kwanza uchaguzi uishe kwanza.
Okay. Bana, mimi nikushukuru kwa time yako.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani sana. Kampe salamu ndugu yako, mwambie pole. Kuna Segelea, kuna Nyampala.